Akizungumza na ZBC, kamanda wa polisi wa mkoa wa Kusini Pemba Shehani Mohamed Shehani, mara baada ya kutembelea na kukagua shamba la migomba na mikarafuu iliyokatwa katika shehia ya Minazini na Kendwa wilaya ya Mkoani, amesema vitendo hivyo jeshi la polisi halivifananishi na vitendo vya kisiasa, bali ni hujuma na uhalifu vinaofanywa. Hivyo jeshi hilo litachukua hatua kwa yeyote atakayebainika kufanya uhalifu huo katika jamii.
Wale wanaotenda makosa haya wajue kwamba wanafanya uhalifu, na sisi hatutawachukulia kwamba ni wanasiasa. Tutawachukulia ni wahalifu ambao wanatenda uhalifu katika jamii. Kupiga mtu misikitini, kukata mazao, kukata mikarafuu, huo ni uhalifu, si siasa. Kwa hivyo sasa hivi tutapambana nao na tutahakikisha wale wote tutakaowakamata tutawapeleka mahakamani kama ni wahalifu, lakini si wanasiasa wala si mwanachama wa chama gani. Sisi hilo jeshi la polisi hatuna mwiko huo, tuna mwiko wa kwamba mtu anayetenda kosa ni mhalifu.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Bi Mwanajuma Majid Abdullah, katibu tawala wa mkoa huo ndugu Ahmed Khalid amesema serikali ya mkoa haitamvumilia yeyote atakayebainika amefanya uharibifu huo, kwani vitendo hivyo havisaidii katika jamii. Hivyo lengo la serikali ni kuhakikisha wananchi wake wanaishi katika hali ya amani na utulivu.
Vitendo hivi havina msaada wote katika jamii. Lengo letu sisi ni kukaa kuhakikisha kwamba wananchi wanakaa kwa amani na utulivu. Juhudi kubwa zinafanyika kama wanavyosema za upelelezi kuona kwamba hawa tunawakomesha. Hivi ni kutiana umasikini. Mkarafuu wako kama huu tayari umeshaanza kuzaa, mtu anakuja anaukata. Wanaoamrisha vitendo hivi wako majumbani kwao, wamepumzika. Leo tunatiana umasikini sisi wenyewe kwa wenyewe, wananchi wenyewe kwa wenyewe.
Wakielezea jinsi walivyofanyiwa hujuma hizo, mmiliki wa shamba la migomba Sheha wa Shehia Kiwani ndugu Abdallah Makami Hamadi na mmiliki wa shamba la mikarafuu Sheha wa Shehia Kendwa Bi Sabiha Mohamed Ali walikuwa na haya ya kusema.
Kwa kweli tukio hili halijanifurahisha, lakini naamini kwamba ni sehemu ya mikakati ambayo wanaiandaa kutufunja moyo katika kusimamia haki, katika kusimamia serikali. Lakini kwa hili tu bado tupe na msimamo wetu wa kusimamia majukumu ya serikali. Hili halitakuwa ni jambo ambalo sisi turudi nyuma kwenye majukumu yetu.
Serikali naambia kwa ifanye upelelezi na kuchukulia hatua ili neno melaniua lichanumiza mikarafuu yangu jumla 22 ichateketea.
Nikiripoti Zuena Shaban, ZBC.